Mtu anaweza kusema tu jumla Wakristo ni wanafiki, alafu mtu anapandisha mori, yaani huyo mtu ndio mnafiki namba moja. Lakini pia anajiandaa kugombana tunakutukana. Kwa mfano Biblia Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo. Basi angesema leo, angesema amewasema manabii wote waongo. Lakini anasema atakayekuwa uongo sawa, atakayekuwa sio uongo sawa. Kwa hiyo inakupa shida gani huyu? Tena anasema kwenye Mathayo sura ya 5 Bwana Yesu ule mstari wa 20 anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo hamtaingia ufalme wa Mungu. Yaani anawaambia wale wanafunzi wake, anawaambia Wakristo kwamba haki yenu, wale wana haki zaidi wakati mwingine kuliko ninyi. Kwa hiyo ni kutojua neno, ujue mtu kama hajui neno, na Yesu hakuja kuleta Ukristo. Yesu alikuja kuleta wokovu. Ukristo ni jina tulipewa baadaye. Sasa mtu akitetea dini ya Ukristo anatetea dini, ujue kama kiongozi wa kanisa sio anajiita dokta, sio dokta msichana gani, sio dokta nani, sister, anatetea Ukristo dini, basi ujue huyo Mungu hayumo. Yesu alikuja kuleta wanafunzi, alikesha katika Luka sura ya 6, Luka sura ya 6 mstari wa 12, amekesha usiku kucha, alichagua wanafunzi, hakuchagua Wakristo. Ukisoma katika Matendo sura ya 2 mstari wa 47, Biblia inasema kanisa liliongezeka kwa wale waliokuwa wanaokoka. Tunahitaji watu waliookoka, sio Wakristo, waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anaandika kwenye Korinto ambapo alikuwa na vurugu, wa Korinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2, kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto, wale walioitwa waliotakaswa. Hakusema kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto wale wa Kristo. Hilo jina lilipewa baadaye kama la mzaa, kama watu wanavyoitwa leo walokole, waliokoka kama wakadhihakiwa walokole. Anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Hasemi bali nyinyi wa Kristo, wasijue mmetoka wapi. Kwa hiyo shida ni kutojua Biblia huyu. Na wakati mwingine Biblia imeruhusu hata mtu akihubiri kwa fitina, Biblia imeruhusu. Watu hawajui. Kasome Wafilipi wa kwanza, Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15, 16, 17. Inadhuru nini hata injili ikihubiriwa kwa fitina? Wengine watahubiri kwa fitina, wengine kwa kweli. Kristo atahubiriwa. Sasa wewe kama Yesu ameruhusu, wewe unaikasirika nani? Wewe unakasirika tu, hujui Biblia ujue. Unawahurumia wale waumini anayewaongoza, kumbe wewe mtu wa dini. Dini ziko nyingi, dini iliyo safi Biblia imesema kwenye Yakobo. Hatuzungumzi Mkristo iliyo safi. Ndio maana wakati fulani kuna mtu anakasirika tu. Wakati fulani Yesu alienda kule Samaria katika Luka sura ya 9 mstari wa 51, 52, 53. Kule Samaria Yesu alikataliwa ujue. Kule alipokataliwa wanafunzi wake wakakasirika hivyo, hasira za ovyo ovyo bila kujua neno. Wakasema Bwana, amuru moto ushuke waangamize hawa. Yesu alipoangalia akasema ni roho ya namna gani mliokuwa nayo? Maana moto ungeshuka ungewaunguza na wao. Maana wana roho mbaya. Aliyekataliwa Yesu ujue, sio wao. Wao wanapandisha mori moto ushuke. Leo ukisema mtu hawa wanafiki, wakati mwingine dini nyingine wazuri kuliko hawa, sio yeye ujue. Hayo inatakiwa akasirike Yesu. Yeye anapandisha mori, unaona? Na wanasema kuna siri. Wewe unatoa siri za kanisa. Hakuna siri. Siri ina kiapo siri. Kama hivi baraza la mawaziri anasema sitatoa siri. Wana kiapo. Bila kuapishana hakuna siri, nitatoa tu mpaka tuapishane. Na Yesu amesema lilio gizani lisemeni nuruni. Itakaotua mvunguni pandeni juu ya paa semeni. Sasa kama Yesu ameruhusu, wewe unasema siri. Kule kanisa tuna siri gani? Tunauza bangi kanisani. Siri nini sasa siri? Wewe mtu hajui, kumbe wenzetu mna siri zenu huku. Mmezaa tayari huko, mnataka mfiche siri. Mna vimada. Sasa siri gani sasa? Lilio gizani linasema nuruni. Kama siri au ingekuwa watu wanakasirika kanisani mnapoingia, zinasomwa amri 10, msizini. Nani mzinzi? Watu tumekuja kusali, msiibe, maana yake si wote wezi. Mbona watu wakasiriki, unatuita sisi wezi? Ibada inaanza, Bwana Mungu wetu yupo hapa, msizini. Mzinzi yuko wapi? Mbona useme umetuita wazinzi kila Jumapili kwenye makanisa yetu? Msiibe, sisi tumekuletea hela hata na wizi tunao mumu. Sasa pale analengwa mtu mwizi tuwe kama yumo asifanye hivyo. Ndio tunasema kama mnafiki yupo, aache unafiki. Haya, mtu anaamka anasema hawa wajumbe wa shetani, anatukana. Kinywa chake kimezoea matusi. Na yeye hatumlaumu ujue. Tunawalaumu wazazi wake waliomrithisha. Wazee amerithi ng'ombe, amerithi matusi.
Wewe wala ugombani na mtu aliyerithi ujue. Ehe. Aliyerithi anakuwa mara mbili ya wazazi wake. Unasikia wazazi wakitukana, hawajamwachia mali yote. Anajiita askofu lakini dokta akiwa amemwachia matusi. Amerithishwa matusi. Kwa hiyo ukimwangalia unamhurumia, lakini sasa amepata maamuma ujue, watu ambao hawajui neno naye anawarithisha ujinga. Eti mtu anakwenda kuhubiri kanisani anasema watu wamesema Wakristo wanafiki. Sasa hiyo inasaidia nini? Mbona kule mnawasema usizini na hajaingia mzinzi mle? Mbona mwendee mtu mmoja ala hatoki pale akasema ametuita wazinzi leo kanisani? Kwani mtu inamuhusu nini? Ndio wale waliosema amuru moto ushuke. Yaani kuna watu wana hasira, wanatamani watu wote wangekufa wabaki wao waende mbinguni. Nenda, kwani mbingu yako? Mwingine kama hajaenda wewe unamhurumia nini? Wewe nenda wewe. Na Martin Luther sisi alisema nitashangaa mbinguni. Wale ambao nilitarajia wapo hawapo. Wale ambao nilitarajia hawatakuwepo wapo. Na pia nitajishangaa mwenyewe nipo. Maana habari ya mbingu ni neema. Anaandika kwenye Yohana 1:16. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, zawadi tu. Huna haki ya kuokoka, haki yetu jehanamu. Tukidai haki mbele za Mungu, haki yetu jehanamu, maana tuna dhambi. Hata mfungwa, mwizi, haki yake ni kupigwa afungwe tu, ndio haki yake. Kwa hiyo sisi tumepata haki bure. Kwenye Waefeso ile anazungumza sana, maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Haitokani na matendo yenu, kipawa cha Mungu, mtoto asije akajisifu. Neema ya pili ni uwezo ambao Mungu anatupa kwenye dunia hii ya kupambana na maisha haya, kuishi na waongo na wenye matusi. Mungu atutie nguvu juu. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema, kuishi na jirani mwingine unahitaji neema, au utakosana ujue. Kuishi na bosi mwingine unahitaji neema. Unaendesha gari barabarani ili usitukane unahitaji neema. Kwa hiyo neema ya pili ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kusubiri una mateso usiibe unahitaji neema huyu. Kusubiri una mateso usivunje nyumba mtu unahitaji neema. Hii neema ya pili sio ya kuokoka. Na watu wengi tumepoteza neema ya pili. Tumeokoka lakini tukikwazwa kidogo tu matusi hayaishi. Tunahitaji neema ya pili. Anaandika kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 13, katika yeye tuna ujasiri. Ndio ile tunasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ile sio sala, ile tunahitaji neema ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Mtu mwenye ushirika na Roho Mtakatifu hatukani, wala hana hasira ya watu, anawatukana watu wanaitwa wajumbe wa shetani. Huyu ana ushirika na kibwengo, ana ushirika na shetani ndio anayetukana, na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukae nasi sote, ana hasira na watu. Yesu alimvumilia Yuda ambaye anajua atamuuza. Wewe uwavumilii watu una maana gani?